Mlishawahi kuungana lakini kwenye UKAWA.
Ndio.
Kwa nini sasa hivi inakuwa ngumu? Nini mlijifunza muunganiko ule wa UKAWA? Nini kilikuwa kibaya ambacho unasema sasa hivi haturudi tena kwenye njia hii?
Hatutaki tena.
Unajua muunganiko, ili muunganike lazima mkubaliane. Na katika kukubaliana lazima kila mmoja aridhike na makubaliano yenu ambayo mnakubaliana. Tuliingia kwenye UKAWA kweli na kuna vipengele tulikubaliana, lakini wenzetu walitugeuka, walitusaliti.
Kivipi?
Kile ambacho tulikubaliana walienda tofauti na tulivyokubaliana.
Mlikubaliana nini ambacho hakufanyika?
Twende polepole. Wenzetu kwanza kina nani waliowageuka na ilikuwaje?
Kwanza nadhani mnakumbuka UKAWA ilikuwa ni muunganiko wa vyama vinne
Vinne ndio Chadema, NCCR, CUF na NLD.
na NLD. Lakini ukiangalia kuna sehemu tulikubaliana kwamba sehemu hii labda itakuwa ni maeneo ya majimbo ya NCCR Mageuzi, sehemu hii itakuwa labda ni majimbo ya Chadema, sehemu hii ya CUF. Lakini wenzetu walichokifanya, yale makubaliano ambayo tumekubaliana kwamba labda kanda hii itakuwa sehemu fulani, chama fulani, kanda hii itakuwa chama fulani, wao wakatuzunguka wakaweka wagombea. Kwa hiyo ikawa tena
Wenzetu kina nani?
asilimia kubwa ni Chadema ndio walifanya hilo.
Chadema waliwazunguka.
Walituzunguka kuweka wagombea sehemu ambazo tulikubaliana kwamba maeneo haya ni ya chama fulani, maeneo haya ni ya chama fulani. Kwa hiyo hiyo ikaonyesha dhahiri kabisa kwamba haikuwa nia ya dhati ya muungano, ila walikuwa wanataka kutumia vyama vingine kwa ajili ya kujinufaisha wao. Sasa sisi tumeshtuka hilo. Tumeshtuka tukasema hapana, tuna uwezo wa kujisimamia, sisi ni chama makini na tuna uwezo wa kwenda wenyewe na tuna uwezo wa kushinda na tutashinda.
Hamuoni kwamba mnaweza mkanufaika na kuungana na Chadema nyie kama NCCR?
Sisi NCCR Mageuzi sio tunaonufaika na Chadema. Chadema ndio wamenufaika na NCCR Mageuzi. Yes, kwa sababu ili Chadema iitwe Chadema ni kwenye UKAWA. Kwa hiyo Chadema imekuwa kubwa kwa sababu ya UKAWA. Niambie tokea hapo nyuma na baada ya UKAWA, niambie Chadema unayoiona sasa hivi. Kwa hiyo Chadema inajua namna ya kutumia vyama vingine kuungana navyo ili ipate nguvu zaidi. Inaua vyama vingine, yenyewe inajipa nguvu. Kwa hiyo sisi tumesema hilo hapana. Sasa hivi tumeamua kusimama wenyewe na tunaweza kusimama wenyewe.
Lakini Chadema hata kabla ya UKAWA kilikuwa ndio chama kikuu cha upinzani. Kilikuwa ni chama maarufu kuliko chama kingine. Ukitoa kipindi ambacho miaka ya nyuma ilishakuwa maarufu TLP, ilishakuwa maarufu CUF, na kwa miaka ya hapa
NCCR, CUF.
Hujataja NCCR Mageuzi.
na NCCR ametaja.
NCCR pia.
Unathubutuje kusema kwamba NCCR ndio imeipa umaarufu Chadema kupitia UKAWA?
Nasema UKAWA, kupitia UKAWA.
UKAWA. Kupitia UKAWA kwa sababu gani? Ndio maana nasemaje? Angalia NCCR Mageuzi, angalia Chadema ya 2010, angalia Chadema ya 2000 labda na 5. Unaiona ni Chadema ya 2015. Yaani huoni kwamba 2015 ndio Chadema ilipata nguvu sana. Na hata ukiangalia kura na wabunge wengi pia walikuwa ni wengi sana. Yaani Chadema imeingia kwenye uchaguzi wa UKAWA ikiwa na wabunge 21 nadhani, hata sikosei. Lakini baada ya UKAWA wakawa na wabunge zaidi ya 36 kama sikosei, 36 34. Yaani hujaona bado tu kwamba sisi ndio tumewapa nguvu.
Hadi 80.
Lakini sisi tuliingia kwenye UKAWA tukiwa na wabunge 4. Ila baada ya uchaguzi tukawa na mbunge mmoja. Nani amemnyonya mwenzake?
Sio nyie ndio mikakati ya chama chenu imekuwa hai.
Sasa ndio maana ya UKAWA. UKAWA inamaanisha mnaweka mkakati wa pamoja. Kwa hiyo kama mkakati wa pamoja ni kwamba wote muwin kwenye situation, kwamba tunampa nguvu mwenzetu na sisi pia anatupa nguvu.
Unawezaje kufanya mambo haya mawili kwa wakati mmoja, wakati ukiunganisha nguvu huku ukitaka na wewe pia upate wabunge wengi? Sababu kuna sehemu inabidi uachie ili mwenzako ashinde, ambacho mliwaachia Chadema wakashinda baadhi,
Ndio hicho sasa ambacho tunakisema. Hatukuachia. Ndio maana tunasema sisi tulikubaliana kwamba baadhi ya majimbo fulani itakuwa wagombea wa NCCR Mageuzi na tutawapa nguvu, na Chadema iliyoko kwenye eneo hilo inabidi ipe nguvu chama fulani. Lakini wenzetu hawakufanya hivyo. Kwa sisi kipindi hicho mwenyekiti aliyekuwepo na uongozi uliokuwepo ukajikuta umebezi upande wa kuipa nguvu Chadema, ukaacha chama chake, tukajikuta tuna mbunge mmoja.
Haya, kipindi hiki wanaoitisha muunganiko ni ACT, sio Chadema.
ambao kwenye ule wa kwanza hawakuwepo.
Hamna imani pia na ACT Wazalendo?
Binafsi tunasema kila chama kina mpango wake. Sisi hatukujiunga kuwa chama cha siasa ili tujiunge na chama kingine. Tuna mlengo wetu, tuna sera zetu, tuna taratibu zetu zote. Kwa hiyo Kama ACT wanaona kwamba wao hawawezi kushinda bila sisi au bila chama kingine, waje wakae na sisi tuzungumze.
Mkizungumza, yani ni mazungumzo gani, makubaliano gani yakitekelezwa? Mkikubaliana, pengine unaona chama chako NCCR inaweza kuingia kwenye muunganiko.
Unajua muungano sio lazima uwe wa kugawana majimbo, wa kugawana labda kata na nini. Muungano unaweza kuwa wa mambo mengi kwenye siasa. Kipindi cha uchaguzi kuna mambo mengi sana. Hususan kwa mfano, kuna vyama vinavyojiita sio vyama 13, muunganiko wa vyama 13, wengine
14.
Kwa hiyo vimebaki 12.
vyama 16, sio imebaki 12. Kwa hiyo sisi kwanza NCCR Mageuzi nataka tuseme hivi. Sisi hatupo kwenye muunganiko wa chama chochote kati ya hivyo. Sio vyama 13 hatupo, sio 16 hatupo. Yaani sisi hatupo kokote. Isipokuwa tu tuna TCD ambayo ile iko ambapo ni ya wote, lakini wale ambao wanapata kuanzia wabunge au madiwani.
Ndio inaunganisha. Ni ya wote.
Kwa hiyo sasa sisi tuna madiwani uchaguzi uliopita. Kwa hiyo ndio maana ni member wa TCD, ni sheria hivyo iko hivyo. Kwa hiyo sasa ambacho nakisema hapa kwamba ACT wanaweza wakaja na sisi wakazungumza na sisi, lakini sio kwa kuwaunga labda mgombea wao rais au kwa kuwaunga kusemeana kwenye majimbo au kuachiana majimbo, lakini ikawa tu labda tumekubaliana kwamba okay, tunatakiwa kusimama na sera moja ambayo itakuwa na nguvu zaidi kwa pamoja.
Sasa nataka mkubaliane nini? Okay.
Kwa hiyo sio lazima tuungane kwenye
Basi nampa wakati mgumu mwananchi, kwa sababu mwananchi anasikiliza sera moja kwa wapinzani wote, alafu anatakiwa achague mmoja.
sasa sasa iko hivi. Ukisema sera ya pamoja ni kwamba labda mnadhamiria kwa pamoja. Sasa hivi kwamba bwana tunahitaji tusimamie kitu fulani, labda katiba mpya kama hivyo wanavyosema, au labda tume huru ya uchaguzi hatuiamini. Umeelewa eh? Au labda tutashiriki uchaguzi au hatutashiriki uchaguzi. Yote hayo ni makubaliano. Yote hayo ni makubaliano, kwa sababu mnapoelekea kwenye uchaguzi kuna mambo mengi hapo katikati yanaandaliwa, kanuni za uchaguzi na nini, mnaenda kushiriki kuchangia. Kwa hiyo lazima mnaweza kusema tukubalianeni kwamba hili jambo letu ili lipite kwenye kanuni tulipeleke kwa pamoja, kwa nguvu ya pamoja, ili uchaguzi wetu ukawe huru na haki. Hayo tunaweza mtu mkakaa mkakubaliana, lakini sio ya kuachiana majimbo tena, hatuwezi kurudia huo.
Wakisema sasa kwenye muunganiko huo mpya kwamba nyie ndo mnapewa nafasi kwa pamoja wanakubaliana msimamishe mgombea wa urais, nyie mnakubali?
Binafsi tunasema kwamba kila chama kina target ya kuwin. Na mimi naamini kwamba kwa sababu kila chama nia yake ni kushinda, hakuna chama ambacho kina akili kitakubali kumuunga mgombea urais mmoja